Watoto wetu. Usinyamaze, maana ofisini wanataka kukufukuza kesho. Achia na heshima yetu. Achia kazi zetu. Yaani sikiliza, fanya kila kitu kwa hasira sahihi. Kusanya zile hasira zote. Itazame kuzimu kwa hasira. Itazame kwa hasira. Tazama shetani kwa hasira. Kuna yule mwingine kila siku anakupelekea mashtaka ofisini ili ufukuzwe kazi. Achia kazi zetu. Kazi za wana wa Mungu. Weka mkono wako tena namna hii juu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Subiri kidogo. Tunaomba tuimbe na kule kule juu kule kwenye mstari ule kule. Wale wa kule tusimame kidogo, hebu tupungie Yesu. Simameni jamani. Si nimesema hapa mna superstar, ndio Yesu peke yake. Tusimame basi. Tusimame wote. Wote. Alafu wote wapendwa wa pili wakiona wana wa Mungu wanamshangilia Yesu wao, wanakosa nguvu ya kukuataka. Weka namna hii mikono juu kule tu peke yao. Twende, weka muziki. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Nitamwimbia Bwana. Haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Haleluya. Wale wa kule tunataka vigelegele kwa Yesu. Wababa mliokaa juu tunataka vigelegele kwa Yesu. Na wababa mliokaa juu tunataka ile miruki kwa Yesu. Inua mikono yako tu namna hii, fanya hivi. Wote wote. Wote tena. Ameniona. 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 One, two, three, four. Wote tugeuke kule mbele huko. Geuka kule, geuka kule. Twende kama jana. Twende, twende, twende.
Sema mambo. Aya, ya, ya. Yesu. Leo shetani anakimbia kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu yuko hapa leo.
Sema ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
I have come with a message about the miracle man.
Nimekuja na ujumbe unaomhusu mwanaume mtenda miujiza.
Listen up now.
Nisikilize kidogo.
Many years ago, when Moses took the people out of 400 years of slavery in Egypt,
Miaka mingi iliyopita, wakati Musa amewatoa watu utumwa wa zaidi ya miaka 400 kule Misri,
he took them through the Red Sea and then into the desert.
akawaleta kupitia bahari ya Shamu na hatimaye jangwani,
And they were going to the promised land.
na walikuwa wanaelekea kwenye nchi yao ya ahadi.
How many of you are on your way to your promised land?
Ni wangapi mnaelekea kwenye nchi ya ahadi? Nione mikono yenu hapa.
How many of you have come out of slavery?
Naomba niwaone wanaosema nimetoka utumwani naenda Kanaani, mikono juu namna hii.
But when they came into the desert,
Walipofika kule jangwani,
the people started complaining and sinning.
watu wakaanza kulalamika na kunung'unika na kutenda dhambi.
And in Numbers chapter 21,
Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21
it tells us from verse 7
kuanzia mstari wa 7, Biblia inatuambia
that the people came to Moses and said, we sinned when we spoke against the Lord and against you.
watu wakamjia Musa na kumwambia, tumekutenda wewe dhambi tuliponena kinyume chako na kinyume cha Mungu.
Pray that the Lord will take away the snakes from us.
Tuombee ya kwamba Mungu atawaondoa hawa nyoka toka kwetu.
Snakes had come into the camp and started biting the people.
Maana nyoka sasa wamekuja kambini na wanawang'ata watu,
They got sick and died like flies.
na wanaong'atwa wanakufa kama nzi.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa niwekee mikono miwili juu namna hii.
And Moses started praying to the Lord.
Musa akaanza kuomba mbele za Bwana.